Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Leo bwana niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Diamond Platinumz. Kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa hii tunaweza kusema kwamba inaweza ikaingia moja kwa moja katika kitabu cha kihistoria. Hii inaweza ikawa recorded katika kitabu cha kihistoria kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platinumz kumuhusu Harmonize. Bwana, balaa ni zito, narudia tena, balaa ni zito babake, yani sio poa hata kidogo. So ni kwamba Harmonize bwana amepostiwa leo kupitia peji ya Wasafi, hicho ni cha kwanza kabisa, lakini pia vile vile ni kwamba Diamond mwenyewe amemsifia Harmonize na ni kitu ambacho hatuku expect kwamba kitatokea, lakini ndo hivyo bwana, mambo ndivyo hivyo yalivyo. Sasa leo bwana kulikuwa kuna hiki kikao bwana, kulikuwa kuna kikao na kilifanyika pale Golden Tulip jijini Dar es Salaam, ambapo CEO wa WCB Wasafi Diamond Platinumz na mkurugenzi wa mziki Mr. Harun aliwaalika wasanii katika kitu ambacho kinafahamika kwa jina la Artist Masterclass huko Golden Tulip, ambapo hii bwana ilikuwa ni kwa ajili ya kuzungumza na wasanii pamoja na wadau mbalimbali wa mziki, na walihudhuria watu wengi sana. Hata Harmonize naye pia alipewa mwaliko, lakini Diamond alikuwepo pale pia vile vile, wakina Killy, Chidi na watu wengine kibao walikuwepo hapo. So mambo mengi sana yamezungumzwa, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza mtu mzima Diamond bwana ni kuhusiana na hiyo issue ya wasanii, ambapo pale bwana kwa mara ya kwanza kabisa tumewaona wasanii hawa wawili wote wakiwa sehemu moja, yani Harmonize pamoja na Diamond Platinumz. Kwa upande wa Harmonize tutaizungumza, lakini kwa upande wa Diamond Platinumz ni kwamba Diamond bwana amemsifia Diamond amemsifia Harmonize kwamba ni msanii mkali. Tena amegusia kabisa wazi dhahiri shahiri, amedai kwamba nani asiyejua kwamba Harmonize ni msanii mkali. Hicho ndio kitu ambacho Diamond amesikika akizungumza kwamba nani asiyejua kwamba Harmonize ni msanii mkali. Sikiliza.
Mpaka leo. Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali?
Nani asiyejua humu ndani Harmonize ni msanii mkali?
Mpaka leo. Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali?
Unasikia maneno hayo? Hayo ni maneno ya mtu mzima Platinumz.
Mpaka leo. Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali?
Kwa hiyo Diamond mwenyewe amekiri kwamba nani asiyejua kwamba Harmonize ni msanii mkali. Hiyo ni habari ambazo zimetoka pale Golden Tulip katika hiyo hafla ambayo iliandaliwa na Ziiki Media kwa ajili ya kuwapa semina au kuzungumza, kubadilishana mawazo wasanii, ambapo ilikwenda waliipa jina kwamba inaitwa Artist Masterclass. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na msanii Diamond Platinumz amewashangaza mashabiki wake kwa kumlinganisha Harmonize na wasanii wengine wakali hapa nchini. Diamond amesema kwamba huwa hapendi kuona watu wanamfananisha yeye pamoja na Harmonize au Harmonize na wasanii wengine. Harmonize katuzidi mengi kama wasanii wenzake. Diamond alimaliza swali hilo kwa kusema kwamba kwani ni nani asiyejua kwamba Harmonize ni msanii mkali? Kwa hiyo ni kwamba Diamond mwenyewe amekiri kwamba Harmonize ni msanii mkali. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ya Harmonize kweli ni msanii mkali. Sasa hapo tunakuja kwenye comment ambapo kiukweli comment zimefurika mara tu baada ya hiyo video kusambaa mitandaoni ambayo inamuonyesha mtu mzima Diamond Platinumz akiwa anakiri kwamba Harmonize ni msanii mkali, kitu ambacho watu wengi sana hawakuexpect kwamba Diamond anaweza akafanya, ukizingatia kwamba hawa wawili bwana wamekuwa na ushindani mkubwa na watu pia wamekuwa wakiwashindanisha to the maximum, kitu ambacho kimesababisha kabisa kwamba dhahiri shahiri kuonyesha tu kwamba kweli hili ni balaa zito. Lakini pia vile vile hii bwana imesababisha watu wengi sana kuweka maoni yao, na Diamond pia amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na mziki wake. Amedai kwamba yeye sasa hivi watu wasimlinganishe yeye pamoja na wasanii wa Nigeria, kwa sababu wasanii wa Nigeria wamepiga hatua, wamewaacha wabongo parefu. Sasa hivi wa Nigeria wanatangaza mziki wao kimataifa, huku wa Tanzania bado walikuwa wanahangaika kuteka soko kwanza la Afrika, and then baada ya hapo ndio na wenyewe pia wakapambanie nafasi katika soko la kimataifa. Hicho ndio kitu ambacho Diamond amekizungumza. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond bwana amezungumza mambo mengi mengi sana, akiwa anadai kwamba yeye akitoaga ngoma anatoa ngoma kulingana na kitu ambacho yeye anahisi kwamba sasa hivi kita trend au kulingana na trending ambayo ina trend huko duniani, ndio maana na yeye pia anapita humo humo katika swala zima la kutoa Ngoma na wala hazingatii sana kuhusiana na issue ya kwamba watu watamchukuliaje, watu watamtukana au namna gani vipi, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba katika hili swala, tukirudi katika suala la Diamond kumsifia Harmonize kwamba ni msanii mkubwa au msanii mkali, limetrend sana na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa hicho ndio kitu. Kuna mtu hapa anaitwa Zeko 58 amekuja amecomment hapa kwamba hicho ndio kitu kinachofanya jamaa anatajirika sana. Yaani hiyo event imeandaliwa na Ziki Media pamoja na Wasafi Media, hivyo ni biashara ambayo yeye alikuwa akiingiza pesa. Yaani watu wanasema kwamba Diamond amefanya hivyo makusudi kwa sababu kampuni yake ya Wasafi imeshirikiana na Ziki Media kwa ajili ya kuandaa hii event. Kwa hiyo it means kwamba yeye kila anachokifanya, kila kinachotrend pale ni moja kwa moja kinamtengenezea yeye fedha, kwa sababu ni biashara yake hiyo, alikuwa ametia fedha humo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyo mwenyewe akili tu ndio mwenye akili tu ndio atakayeelewa kwamba Diamond ametumia akili gani, ila kama huna akili huwezi ukaelewa kwa nini Diamond amefanya hivyo. Kwa hiyo ni kwamba Diamond amesema hivyo makusudi ili trend na vitu vingine kama hivyo, ukizingatia kwamba jamaa ndiye yeye mwenyewe Diamond ameingiza pale fedha, ameinvest na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Swags Gang amesema kwamba bwana wewe jamaa unaforce sana kufahamika kwa unaforce sana kufahamika, kamtoe baba yako kafara, kamtoe baba yako kafara, mdogo wako na mdogo wako huko vijijini, unatuona sisi hatuna akili kenge wewe. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli wewe jamaa ni rofa, unachokiandika ni tofauti kabisa na kilichoongelewa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana unajua kupandisha maneno, bwana mambo hayo. So ni kwamba kiukweli comment hapa zimekuwa ni nyingi na kila mtu ameweka maoni yake kuhusiana na issue ambayo ameizungumza Diamond mara tu baada ya kusikika akisema kwamba ni nani asiyefahamu kwamba Harmonize ni msanii mkali, yani kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine kimefanya watu wengi sana wawe very excited baada ya kumsikia Diamond akiwa amekiri au amekubali kwamba Harmonize ni msanii mkali. Nadhani watu wengi sana kiukweli, watu ni wengi sana kiukweli hawaku expect au hawakutegemea kabisa kwamba Diamond katika mkutano ule, kwa sababu kuna watu walitegemea kwamba kama Diamond akiingia basi Harmonize hatokuwepo, na Harmonize akiwepo basi Diamond hatokuwepo, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Wote walihudhuria katika hiyo event, na pia vile vile hata tumeona Diamond amepata nafasi ya kuzungumza, na katika mazungumzo ambayo ameyaweka Diamond bwana amemtaja mpaka Harmonize na kusema kwamba ni msanii mkali. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na hii issue. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.